Azam imepoteza mara moja tu dhidi ya Dodoma Jiji, imeshinda mara 7, zimeshuhudiwa draw 2 kwenye mechi 10 ambazo wamekutana. Zinajongea katika pichi ya uwanja wa Jamhuri tayari kwa mpambano. Faisal Salum Abdallah amerejea, team captain Augustino Nsata kwa upande wa Dodoma Jiji anakiongoza kikosi hiki kwenda kuzitafuta alama tatu muhimu katika mchezo huu. Huyu ni kocha wa Dodoma Jiji Amani Josia, kocha wa zamani ya Biashara United Mara na Tanzania Prisons, yuko hapa. Mambo yatakuwa vipi? Karibu sana Jamhuri Dodoma. Ni ligi kuu ya NBC, Dodoma Jiji dhidi ya Azam. Helfin poteza pasi, Faisal Salum Abdallah, Zidane, Zidane anataka radhi bomu alilolitengeneza Dodoma Jiji kwa ajili ya kujihami na kujihakikishia usalama katika vita, anawaumiza wenyewe. Walifanya kosa hapa. Helfin alitoa pasi ambayo ilikwenda kwa Faisal aliyetengeneza nafasi na kumfanya Zidane Ali Sereli kumshughulisha Daniel Johannes Mgore, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda. Sata amepoteza mpira ule, Sereli anamwekea Faisal. Faisal Salum Abdallah, Faisal Salum Abdallah anachagua kuwa mchezaji mwenye roho mbaya zaidi katika mchezo. Anakwenda kucelebrate kwa mtindo ule wa Mamelodi Sundowns. Faisal Salum Abdallah aliugusa mpira huu, yeye mwenyewe alifanya pressing akasetiwa na Zidane. Waliohusika kwenye bao la kwanza ndio ambao wamehusika kwenye bao la pili. Zidane aliasistiwa na Faisal bao la kwanza, na Faisal anaasistiwa na Zidane bao la pili. Ni Faisal ni Zidane wanakuwa wachungu dhidi ya Dodoma Jiji. Yes, Kibeku anaseti ile, lakini anaweka Sereli. Wow! Kamba tatu. Zidane Ali Sereli anaendelea kuwaomba msamaha huku anawaumiza. Amekuja na msumari wenye ncha kali juu ya kidonda kibichi. Haya si kwa kupenda kwangu, bali ni maisha tu. Alipata ile Ashraf Kibeku, ukidhani amekosea, kumbe alikuwa anaipika na alikuwa kwenye nafasi na hesabu zake zikalipa. Zidane Ali Sereli amewapa mtihani mwingine Dodoma Jiji. Wanaruhusu kamba ya tatu, wanaruhusu bao la 27 kwenye mechi 17. Changamoto kwa Dodoma Jiji, ukuta huo. Idi Samini Oza huyo hapa, nyota zamani wa Azam FC, jaza mpira ule, lakini wamekataa Azam. Mwana Kibuta ameichukua ile. Mwana Jiji, Mwana Kibuta David anachagua kurudi nyuma. Andy Lobulka Bikoko. Yes, dakika 90 zinakamilika. Andy Lobulka Bikoko, mchezaji wa mwisho anashuhudiwa kugusa mpira. Ni mara ya kwanza Azam inashinda mabao zaidi ya mawili bila kuruhusu goli dhidi ya Dodoma Jiji ikiwa ugenini.